Formula inayosema kwamba hivi, kuna kiasi cha pesa ambacho umezoea kukipata wewe kama wewe. Yaani kwa mfano, kushika 10,000 umeshaizoea. Kwa mfano, kushika 100,000 umeshaizoea. Kushika 1,000,000 umeshafanya nini? Ingawaje kuna mtu akipata 1,000,000 hapa, tunaanza kuimba maombi. Tunaanza maombi. Kuna mwamba akipata hela mke anasema bora asingezipata hizi nini? Kwa sababu jinsi ambavyo anabadilika. Anakuja kurejeshewa na akili baada ya kubakiwa na kile kiasi ambacho alishazoea kukimiliki na kukitawala. Halo? Halo? Kuna watu wengi sana tunaona wanafanya vitu vya ajabu baada ya kupata hela. Si ni kweli eh? Whether ni hela ya mkopo au ni hela amepata kwa ajili ya kinua mgongo au kwa ajili ya kitu chochote. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya ile management na usimamizi na busara pamoja na malengo ya usimamizi wa ile hela inafanya nini?
Bodi ya Ng'ambo SACCOS inawashukuru wanachama wake wote kwa kuendelea kutumia bidhaa za Ng'ambo SACCOS. Nyote mnakaribishwa sana.
Inakosekana. Na hapa ndipo ninapokuja kuwafundisha somo la leo kwamba kabla hujakopa andika.
Haibagui dini wala kabila, watu wote mnakaribishwa. Sikia.
Andika. Alafu uitume ile hela iende ikafanye vitu ambavyo wewe umefanya nini? Umevikusudia. Kwa mfano, kama unataka kukopa kwa ajili ya kwenda kujenga, kwamba naenda kujenga nyumba, mkopo ukishaingia kwenye SACCOS, ikaingia kwenye akaunti yako, cha kwanza cha kufanya baada ya kujua ni mahitaji gani unataka, labda ni simenti, ni mchanga, ni udongo, ni nini, ni nini, si umeshaorodhesha? Ulishapita kwenye maduka kadhaa na kuangalia bei, si ulishafanya hicho kitu eh? Hatua inayofuata, nenda kalipe wale unaotaka mahitaji kwao haraka kabla ile hela haijakaa kwenye akaunti yako kwa muda mrefu. Kama umeshaweka malengo na umejua wapi utakwenda kufanya. Kwa nini? Kwa sababu hela huwa ina tabia ya kuita matatizo. Ukiwa na hela ndo shangazi huwa anameza shoka kijijini.
Umoja wetu ndiyo nguvu yetu, wana SACCOS.
Ukiwa na hela ndio mjomba wako yule ambaye anasemaga alimsomeshaga mama yako, ambaye mama yako naye anasema ni mtoto sijui.
Tunazidi kuwakaribisha watu kujiunga na Ng'ambo SACCOS.
Yaani ukiitafuta hiyo ramani ni kama unachora ramani ya Tanzania, ndio huwa anaugua, anatakiwa aje atibiwe KCMC. Na kwa sababu wewe uko karibu na KCMC, kwa hiyo atafikia wapi? Kwako. Na amekuja na vyakula ambavyo daktari ameshauri ale. Hela ina tabia ya kuvuta vitu ambavyo watoto wa Kiswahili wanasema ni kama inakuwaga kama ina mapepo hivi. Huwa ina attract bad energy, huwa inavuta energy mbaya. Energy mbaya inaweza ikawa ni msiba, energy mbaya inaweza ikawa ni magonjwa, energy mbaya inaweza ikawa kitu chochote. Na watu wengi huwa zikitokea zile energy mbaya wakati tuna hela, huwa tunasemaje sasa? Namshukuru Mungu hata nilikopa mwenzangu. Sijui ningemfanyaje baba alivyoumwa. Yaani unaona kama umeyapatia maisha kwa kupata ule mkopo na mgonjwa kufanya nini? Kabla ya kwenda kukopa lazima uitume hela pa kwenda na umuombe Mungu sana akusaidie ili uweze kutekeleza. Amen. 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 Lakini kitu kingine kwenye management ya mkopo, pesa haitaki kelele. Ndio maana benki kuna TV lakini usikie hata kinachozungumzwa kule kwenye TV. Pesa haitaki makelele. Yaani ukishaanza kuona nyumba kuna mwanamke ana maneno, ana mdomo, ana ni hela haikai hapo. Yaani hela haikai, hela inataka utulivu. Pesa inataka kukaa mahali palipofanya nini? Palipotulia. Ndio maana hata matajiri, ushamsikia tajiri mwenye makelele wewe? Lakini sasa DJ mlete yule mama ambaye kwenye akaunti yake ana shilingi 1000. Hizo kelele alizonazo. Kwa nini? Kwa sababu formula ya hela haitaki kelele. Nilikuwa nawafundisha wa maaskari, nikawa nawafundisha ili somo la management ya mkopo, nikamwambia viashiria vingine vinavyoonyesha kwamba huyu mtu hana management ya fedha na mikopo ni hata aina ya maisha anayoishi. Kwa mfano, mtu anakaa kwenye nyumba ya kupanga, lakini huo mziki anaopiga kwenye hiyo nyumba, yaani huyo atakufa maskini. Kwa sababu saa ngapi akili yake inapata muda wa kutafakari na kujifunza wakati muda wote kelele ipo? Yaani ni ana makelele. Kuna mtu akitaka kwenda kukopa, mtaa mzima unajua kwamba anaenda kufanya nini? Anaenda kukopa. Hela haiwezi kukaa. Ndipo pale inapovuta energy mbaya ambazo zinakuja kuharibu yale maisha yako. Hapa nakufundisha kisomi kabisa.
Pesa haitaki makelele. Mwambie mwenzio, pesa inataka utulivu. Sijasikia, pesa inataka nini? Kwa hiyo management na usimamizi wa mikopo tunazungumzia pale linapoanzia wazo la kutaka kukopa, tathmini ya mkopo ambayo nimekwisha kukupitisha, lakini nazungumzia ule mchakato mzima wa kuomba kwamba dhamana ya mkopo, nani atanidhamini, mkopo wangu ninauchukua ni kwa muda gani, riba yake ni kiasi gani, nitaulipa kwa muda gani. Ni wewe unatakiwa utathmini, lakini unatathmini kulingana na uwezo wako wa kukopa, kulingana na uwezo wako wa kulipa, kwa sababu kukopa ni jambo moja, lakini kulipa ni jambo jingine. Kwenye chama unaweza ukawa una sifa za kukopesheka mpaka milioni 50, lakini kama uwezo wako wa kulipa huwezi kulipa milioni 50, ndugu yangu usikope. Punguza huo mkopo, kopa kulingana na uwezo wako ili usipate tatizo la changamoto ya afya ya akili. Lakini marejesho ya mkopo, jua, je, rejesho hili ni la wiki, ni la siku, ni la mwezi? Hakuna rejesho la mwaka, yaani mwaka mzima tu taasisi imekaa na kusubiria wewe. Hapa rejesho likiwa ni rejesho la kila siku, mama kimbia uvunjike miguu. We kila siku unafanya biashara gani ya kuweza kukusaidia wewe kulipa rejesho kila siku upeleke hela? Mara kuna mtu amekauka hapa, yaani amekauka, unaweza kumvunja kama kuni, lakini sio kwamba ni mgonjwa, sio mgonjwa. Kuna watu wanatembea siku hizi wanaonekana kama ni wagonjwa, sio wagonjwa, anadaiwa mpaka anadaiwa tena. Kwa nini? Hajatathmini marejesho ya mkopo. Kama marejesho ni ya wiki, na yenyewe jitafakari, nina biashara gani ninayoifanya ya kunisaidia kupata rejesho kila wiki? Kikoba tu kule kwenye kinataka kutoa roho cha shilingi 2000 kila wiki. Haya, na rejesho hili la kausha damu. Sasa kuna mwamba sasa anabandika, anabandua, anakopa A analipa B, analipa B anakopa C, anakopa C analipa D. Mpo mpo? Leo nimewafikia na ninakwambia acha. Mwambie mwenzako acha, mwambie Shogile acha.
Ng'ambo SACCOS wanachama wake wote kwa kuendelea kutumia bidhaa za Ng'ambo SACCOS.
Hajasikia, mwambie Shogile acha. Maana nyewe wakina mama ndo mnaenda mbio kama sijui kitu gani yani. Mpaka ndoa sasa hivi zimeshawashinda kwa sababu ya nini?
Nyote mmekaribishwa sana,
Ya mikopo, marejesho haya.
haibagui dini wala kabila.
Baba anaacha hela ya nyama anakutana na dagaa.
Watu wote mnakaribishwa. Sikia,
Kumbe hela nyingine amepeleka kwenye nini? Kwenye marejesho ambayo hata mume mwenyewe hayafanye nini? Hayafahamu, hayafahamu. Na ukitaka kuamini hichi ninachokwambia, nenda kesho kule ulikokopaga, kawaambie hivi, naomba kujua nimelipa shilingi ngapi katika zile ambazo nafanya nini. Utapata kichaa. Nakwambia ukweli, utapata kichaa. Kwa nini? Kwa sababu ya hii niliyokuwa nakwambia, masharti ya mkopo huwa hatufanya nini? Hatusomi. Tunamuuliza tu afisa. Na katika kipindi ambacho unaweza ukampeleka ukamkuta mtu anayetaka mkopo, ni kipindi anataka kukopa. Yaani hapa tu ukimwambia kalete kuku wa kijani atamleta. Mwambie nenda, nataka ulete hapa jogoo anayewika. Yaani ukiwa unakuja naye hapa anawika, atamleta. Ili apate nini? Apate mkopo. Tunakuwa kama tunapata kama kichaa fulani hivi. Kuna tatizo kama la afya ya akili huwa linaingia. Tunakosa utulivu. Yaani kwa nini unakosa utulivu unapotaka hela?
umoja wetu
Lakini kingine lazima uwe na wadhamini.
na Ng'ambo SACCOS.
Ni kweli eh? Ambao wanakuwa ni wakina nani?
Sikia,
Wanachama. Ehe, manake hapa lazima uwe na mahusiano mazuri na wanachama wenzio na uwe mwaminifu. Zile tabia kule, zile tabia za mtaani zinaweza zikaathiri maendeleo yako kwenye chama kwa namna moja ama nyingine. Wameona kabisa jana nyumba yako imetoka kuandikwa inauzwa, leo unawaambia wakudhamini, watakubali? Hawatakubali. Kwa hiyo hakikisha unayemdhamini pia unafahamu, una historia yake ya kukopa, unamjua kwamba atafanya nini, atalipa. Kwa mfano, kama wewe ni mama na umeolewa, ili uwe salama, mshirikishe mmeo kwamba umefanya nini, umekopa. Wewe baba ukikopa, mshirikishe nani? Yaani kama unaweza kulala na mtu shuka moja, sio ndugu yako, sio nani, mnajifunika chumba kimoja, mnakifunga ndani, alafu umwambii kuhusu mkopo. Halo?
Ndugu zangu, kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Kuishi ni Kristo, kufa ni fanya nini? Watu wanakula tunasemaga wanaodai marehemu na wanaodaiwa. Wale wanaodaiwa waga wanakataa, huwa hawasemi, wananyamaza. Lakini nikuambie leo uliyepata hii neema ya kusikia kama kuna marehemu anakudai, hata kama hujachelewa, hata kama ni miaka 10 iliyopita, nenda kafanya nini? Kuna vilaana vingine vidogo vidogo unaweza kufikiri umeyapatia sana maisha, lakini ikakutafuna. Halo? Na laana ile huwa inaenda mbali mpaka kizazi cha tatu na cha nini na cha nne. Kuna maisha unaishi leo magumu sana, lakini kwa sababu ya baba yako alikopaga huko, afu akufanya nini? Hakulipa. Ndio shida ya mkopo. Na wengine wakifuatwa wakiwa wanadaiwa, wanajibu majibu mabaya, wanatukana maafisa, wanajibu ovyo. Unaona umeyapatia. Ndugu yangu, mwambie jirani yako unajiharibia kesho yako. Na inaweza isiwe ya kwako, inaweza ikawa ya nani? Ya watoto wako na watoto wa watoto wako. Ukikopa lipa. Lazima ujue hapa namna gani unaweza kujiepusha. Kwa mfano, kama wewe ni mwanaume na unajua unapenda sana yale maji yetu yale yenye rangi ya mende, ukikopa usiende basi siku hiyo, ugua ghafla. Wale majamaa wale waambie kuna machangamoto zimetokea na zitatua kidogo. Kwa hiyo ukipata hizi hela, kama ni kwa ajili ya matumizi ya familia, mwambie kabisa nimenunua mchanga huu, naweka tiles hapa ndani na hizi hela nimekopa Ng'ambo SACCOS. Wakija kudai hapa wanataka tiles zao waruhusu wang'oe, maana ni zao. Sio nimenunua gari, mwambie hili gari nimenunua bwana, lakini la nini? La mkopo. Ili la mkopo ili. Kwa nenda kalibamize huko, lakini ukishamaliza kulibamiza wenye gari lao watakuja kufanya nini? Kulichukua. Kila mtu anamjua mtu wake hapa. Uongo kweli? Kila mtu anamjua mwamba wake, kila mtu anamjua manzi yake hapa. Kila mtu anajua mwanamke wake aliye naye kwamba akili yake ni mnato au zimo. Kwa hiyo kama zimo tembea naye, hazimo aone kwa vitendo. Amen. Haya. Kwa sababu marejesho ni deni, sio zawadi. Na lazima ufanye nini? Lazima ulipe. Kileta mapenzi mapenzi sana kwenye hela. Marejesho ya mkopo hapa yanapaswa kufanywa kwa kuzingatia sera, kanuni na taratibu za mkopo kama ulivyoambiwa. Umeambiwa rejesho litalipwa kila mwisho wa mwezi. Ukizidisha unapewa adhabu, si ndio? Kwa ili kuepuka zile adhabu zile, hata kama ni shilingi 100. Kitu kingine kwenye nidhamu ya hela ni kuheshimu pesa. Haijalishi ni shilingi ngapi. Halo? Haijalishi ni shilingi ngapi. Ukiwa na shilingi 900 hauna 100, hiyo sio shilingi 1000, bado ni shilingi ngapi? 900. Shilingi 100 kukiwa hamna shilingi 10, haitaitwa shilingi 100, inaitwa shilingi ngapi? 90. Maana lazima ujifunze kuheshimu hela. Haijalishi ni shilingi ngapi, haijalishi ndogo kiasi gani, iheshimu. Ukiheshimu hela ina tabia ya kumheshimisha mtu. Kuwa na bajeti yenye uhalisia wa kipato chako. Tuache kuishi maisha ambayo hatuna uwezo nayo. Na hii wakina mama ndo tunayo sana, si ndio eh? Unataka kuishi kama shoga yako. Unajua anakopata hela? Unajua anakopata? Wakina mama mpo? Nisikie vigelegele kidogo. Aha. Mama, ishi kulingana na nini? Na uwezo wako na kipato chako. Lakini kufanya ukaguzi wa mara kwa mara sehemu zinazohifadhi chakula. Na hapa niongeze kwa sauti. Na hii niwaambie wakina baba. Wakina baba wako wa baba wazuri waaminifu, wanajua sana kununua chakula cha familia. Si kweli eh? Wakina baba, wanaume, kwenye hilo eneo wapo wanaofanya vizuri sana. Lakini mara chache chache nenda store, nenda jikoni, nenda kwenye ile dustbin wanakomwagaga, unaweza ukaacha kununua.
Bodi ya Ng'ambo SACCOS wanachama wake wote kwa kuendelea kutumia bidhaa za Ng'ambo SACCOS.
Kuna wakina mama tuko hapa ni wafujaji wazuri sana wa vyakula. Kumwaga. Yaani tena huko stock ukiwa kuna cheua.
Nyote mnakaribishwa sana.
Ukiwa kuna cheua huko. Nenda mezani asubuhi watoto wakiwa wanajiandaa kwenda shule.
Haibagui dini wala kabila, watu wote mnakaribishwa.
Angalia hiyo sukari inayokuwa imemwagwa hapo mezani. Ndio huo ukaguzi hapa. Ni vitu vidogo vidogo lakini vina mantiki kwenye kusimamia pesa zako. Sababu ukiweza kumanage matumizi nyumbani, unaweza kupata ziada kwa ajili ya kulipa nini? Marejesho uliyokopa. Nenda kwenye friji. Nenda kaangalie. Sasa ukuta umeleta nyanya zimewekwa juu ya nyanya zilizooza. Yaani kabla hujaweka kitu kisafi, si unatakiwa utoe kilichooza. Mwanamke anaweza akachukua nyanya, hasa wale tunaowategemea wadada wetu wa kazi, na mtakubaliana na mimi, wenyewe hawaoni uchungu na zile pesa zetu. Hawajui tunazitafuta kwa shida gani. Fanya ukaguzi wa mara kwa mara.
Mimi mara nyingine naenda mpaka kwenye dustbin, maana nyumbani mimi nakataza sana masuala ya kumwaga chakula, ni dhambi. Kuna mtu anachemsha mawe wanaye wale, wewe umemwaga wali wa jana, na unajua nyumbani kwenu kwamba chakula kinachoweza kumalizika ni kilo 1. Hiyo kilo 1.25 unapika ya nini?
Umoja wetu ndiyo nguvu yetu.
Eti akitokea mgeni, unawajuaga watu wa namna hiyo eh?
Kuwakaribisha watu wote
Akitokea mtu yupi? Kila mtu siku hizi anakaa kwake. Wewe
Ng'ambo SACCOS. Sikia.
mwaelewa? Haya mambo ni madogo madogo sana, lakini ukiyajumlisha yanaleta athari kwenye mapato yetu. Kuna mtu amekaa hapa anakwambia sili kiporo, ukila kinakufanya nini? Kinakuwasha. Basi usikile asubuhi, kwani kinaitwa kiporo kwa sababu kinaliwa asubuhi? Kikiwa cha mchana si ni wali tu, kwani wali si wali? Basi usile asubuhi, ule mchana. Au unasemaje? Imekaaje hiyo? Yale mambo yale kila saa wewe uko jikoni unapika na kufundisha njia za usimamizi wa fedha. Asubuhi uko jikoni unapika chai, mchana uko jikoni unapika chakula cha mchana, usiku uko jikoni unapika chakula cha hapo. Umetumia nini? Gharama. Njoo kwenye muda, njoo kwenye hiyo nyenzo unayotumia kupikia, whether ni gesi, mkaa au chochote, alafu unaona umeapatia eti siwezi kupika chakula cha mchana na jioni. Wazungu wanaweka mavyakula kwenye freezer vya mwezi mzima. Wazungu mwezi mzima. Ndio maana tunakuwa maskini, kwa sababu tunapoteza muda mwingi sana kwenye vitu ambavyo havina tija. Mwaelewa? Mwambie mwenzako amka. Oho. Lazima tufanye ukaguzi wa mara kwa mara kwenye yale maeneo tunapoweka vyakula vyetu.
Nitabidi nirudi tena SACCOS kwa sababu tunakuwa na mkopo wa emergency. Lakini kwenye ile hela inabidi nitope kidogo sana, natoka asilimia kidogo sana ili kwenye biashara nisikwame, kwa sababu nikitumia hela naweza nikatumia yote alafu bado nadaiwa marejesho. Kwa hiyo inabidi nirudi SACCOS kuchukua mkopo wa dharura, niendelee na huduma ya kumuuguza baba.
Ndiyo mama. Ehe. Tunabishana kwa hoja, si ndio? Ehe.
Haya, mimi nashukuru kwa wote walioongea. Sawa, ugonjwa huwa wa aina nyingi, lakini imetokea ni emergency, nimepata ajali, amegongwa na gari, labda amepasuka kichwa, utasubiri kuchangisha ndugu na hela umeikopa? Kwa hiyo kilichopo, na mimi namuunga mkono wa kwanza, nitafanya, lakini sitabweteka. Mgonjwa yuko hospitali na nafanya mikakati mingine ya kurejesha pale, kwa sababu najua nilikopa, lakini nategemea na userious wa shida. Sawa?
Asante sana.
Jamani, ni kweli hoja zimetolewa nyingi, lakini kama tunavyojua kwa maisha ya sasa, kuna mtu anaweza akawa yeye pekee kwenye familia ndo tegemezi, atafanya nini? Kama mimi nitakubali mkopo huu utakuwa nimefeli lengo. Huu mkopo utakuwa umeenda kwenye ugonjwa, acha nikubali kupambana, nirejeshe marejesho yangu, nitakapomaliza nitafanya lile lengo, nitakopa tena, nitafanya lile lengo.
Mimi naomba ni jibu tofauti kidogo mwalimu. Katika masomo mnayotufundisha mara nyingi watu wa uchumi, na napenda kuhudhuria masomo yenu sana, hata na jukumu zito, lakini nimesema nihudhurie katika masomo haya, ni muhimu sana. Mnatufundisha tuweke akiba na tuwe na akaunti tatu. Akaunti ya kwanza ni akaunti ya akiba na uwekezaji. Akaunti ya pili ya matumizi ya kawaida. Akaunti ya tatu ni ya matumizi ya dharura yasiyotegemewa, ya dharura. Kwa hiyo kinachotuathiri wengi hapa na kitakachofanya tutumie pesa ya mkopo kumtibu baba au mjomba au shangazi ni kwa sababu ya udhaifu wa kutokushindwa kuweka akaunti ya dharura. Ukiwa na akaunti ya dharura, ina maana moja kwa moja changamoto itakapokupata utatoa ile pesa kwenye akaunti ya dharura, matumizi yasiyotarajiwa, kama una hiyo akaunti. Lakini kama hujajenga tabia kuwa na akaunti hiyo, moja kwa moja utatumia pesa ya mkopo kumtibu mama au mjomba au shangazi. Asante.
Kwa majina naitwa Neema Mikoreki Kivuyo, ni mwanachama wa Ng'ambo SACCOS. Leo tarehe 30 mwezi wa 8 2025, siku ya Jumamosi, tumejifunza semina ya habari ya mikopo. Kwa kweli nimejifunza kitu kikubwa kwa sababu mimi nimejiunga kwenye chama kuanzia 2018. Nimejifunza habari ya mikopo, tuongeze akiba zetu na tukope kwa busara, tulipe kwa wakati. Na pia tumejifunza juu ya amana, tuweke amana na tuweze pia kujiunga na mifuko ya dharura kwa sababu ya kutusaidia kimaisha. Kwa mfano, ukiugua itakusaidia, hautaingia kwenye matumizi ya hela ambaye umepangilia kwenye majukumu mengine, labda malengo ya ujenzi au kununua viwanja au matumizi mengine ya kujikimu. Kwa hiyo nawashauri wanachama wenzangu tujiunge kwenye mifuko ya amana na pia jitahidi kuwa na mifuko ya dharura ili kujikimu na kujikwamua kimaisha.
Naitwa Mwinjilisti Solomon Maro, ni mwanachama wa Ng'ambo SACCOS. Leo tumepata bahati na neema ya kupata semina katika chama chetu, semina iliyokuwa inahusu mikopo na utawala wa mikopo, lakini pia tumefundishwa somo la pili ambalo ni afya ya akili. Katika semina hii tumejifunza mambo mengi yenye baraka kwa kila mwanachama, ili kwa kadri anavyokopa aweze kutawala mikopo anayoikopa na kuweka malengo na kuweza kutimiza malengo yake, lakini pia kurejesha kwa wakati na kulipa kama ambavyo ametakiwa kulipa kulingana na mkataba wake aliyoweka kwenye chama na jinsi ambavyo amekubaliana na chama. Tunaamini katika semina hii tumenufaika wengi ambao tumefika kwenye semina hii, na kwamba baada ya kutoka sasa kwenye semina hii, tunaamini kila mwanachama ataweka juhudi katika yale malengo aliyoweka katika mikopo aliyonayo na kurejesha kwa wakati, ili chama chetu kiweze kukua na kunufaisha watu wengine wengi zaidi katika chama chetu. Asante.
Mimi naitwa Elliot Athumani Mshana, ni mwanachama wa chama chetu cha Ng'ambo SACCOS. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya maandalizi yaliyotokana na viongozi wa chama cha Ng'ambo SACCOS pamoja na watendakazi kutuandalia semina nzuri sana ya siku ya leo tarehe 30 mwezi wa 8 2025. Semina hii ilihusiana na mambo mawili muhimu. Ya kwanza ni management ya mikopo au usimamiaji wa mikopo tunayokopa, na ya pili ni kuhusiana na afya ya akili. Afya ya akili walizingatia zaidi kwa ajili ya mambo ya stresi au msongo wa mawazo. Tumefurahishwa sana na semina hii na jinsi ilivyoendeshwa na mwezeshaji mahiri ambaye tangu ameanza mpaka amefikia mwisho, wanachama hawakuweza kuchoka kwa jinsi alivyo na uwezo mkubwa wa kufundisha. Tunashukuru sana na naamini kila mwanachama amepata jambo lililo la msingi sana ili kupunguza wale watu ambao wanashindwa kulipa mikopo, kwa sababu wanapokopa wanashindwa kuendana na malengo waliyopanga, badala yake wanafanya mambo mengine yasiyostahili. Nashukuru pia kwamba tumemaliza kwa wakati. Asante sana.